Nimeona wakati mwingine hata mtu anaweza kabisa akatoa ahadi alafu ikawa inamkosesha amani, inamtesa siku baada ya siku, mwaka hata mwaka. Simama utafute neema sasa ya kutengua, kwa sababu uwe mkweli tu kwamba nilisema kwamba nitaleta mabati 50, leo sina kazi, biashara niliyokuwa nayo imekufa, leo nina moja mbili tatu. Kuwa mkweli kwamba hiki kitu nilichokuwa nakizungumza jana sicho ambacho leo naweza kufanya, ili uwe na amani. Mwingine anakimbia hadi usharika, anakimbia kabisa hata kanisani haonekani. Ukija ukimfuatilia nini, anasema amefilisika, alikuwa ameahidi. Mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mimi nilikuwa na moja mbili tatu, alafu mambo yote yamekwenda ndivyo sivyo. Akaniambia kwa ninaomba kabisa hata ikitokea kwamba kuna mnada usinitaje. Unaelewa, naomba usinitaje. Huyo amekuwa mkweli wa nafsi yake, amekuwa ni mkweli wa nafsi yake kwamba mchungaji, ulivyokuwa unanifahamu jana sivyo leo, niombee tu Mungu aniwezeshe nirudi kule niliko kuweko. Naona mtu anazungumza, amekuwa mkweli wa nafsi yake. Lakini kuna mwingine hawi mkweli wa nafsi yake, matokeo yake anakosa amani, na matokeo yake anakimbia hata ibada, na mwingine anakimbia hadi familia, anawakimbia hadi watoto, anabadilisha tabia, anaanza kuwa mkali, watoto wakae mbali na yeye. Kwa nini? Alipokuwa anarudi, anarudi na pipi. Leo pipi hawezi kurudi nayo. Kwa matokeo yake, ili kutengeneza namna wakae mbali, anakuwa mkali. Hapana, kuwa mkweli kwamba tulivyoanza hivi na leo tuko hivi.